Labda nje kama mahali tulipo kwa sasa, na hapa natangamana na kocha wa KFS ambaye ni Wachira Gatwiri, angalau niseme naye mawili matatu kama timu yake inapasha pasha misuli moto. Mwanzo kocha wangu, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki.
Asante, asante sana. Na karibuni hapa KFS Karura Forest.
Sasa hebu nipe ka historia kafupi, timu ilianza lini, timu iliingiaje ligi kuu, nishereheshe ndani ya Mikiki Mikiki.
Timu tulianzia back in 2005, tukashiriki Division 2, wakati huo kulikuwa na Division 2, tuka qualify in 2006, tukakuwa Division 1, tukacheza mpaka 2008, tukamaliza position 3. 2013 pia tukamaliza position 3. Team ikakuja kidogo ikafifia kidogo ikakufa 2015. Then 2019 tukarudi, but COVID ikasimamisha, so we came back on 2021 ambapo tulimaliza position 5, na last year tukamaliza position, last season tukamaliza position 7. Sasa tunajiandaa kwa hii season na naona tuko sawa.
Ukisema kuna wakati timu imefifia ikafa, tena ikakuwaje katika kule kuifufua?
Ile wakati strength ya kulitokea kazi mingi, operations mingi mingi za forest huko Mau wakati ya evictions, then most of our staffs wakaenda, then alafu wakati ya kurudi tuli ofisi, wakati watu walikuja wengi tukakubali. 2015 16 kuliandikwa watu tukawa wengi, at least sasa ndio tukafufua timu.
Sasa kule kurudi, labda tena mnarudi moja kwa moja katika ligi kuu ama hamna tena kushuka ama kupanda?
Wakati hiyo by the time turudi 2019 hakukuwa na Division 2. In fact Division 2 inaanza this year, this season yenye tuko saa hizi kutakuwa na Division 2. Kuna 6 teams zenye zitashiriki hii ligi yenye tunashiriki, na sasa ni kumaanisha ukikuja saa hii utaanza Division 2, but wakati hiyo tulianza Division 1 direct.
Sasa ni msimu wenyu ambao mko katika ligi kuu, ndio mwanzo tu msimu huja kwenda sana. Ilikuwaje mechi haikufanyika ile ya kwanza msimu wenyu?
Nilikuwa nipige na Nairobi Prisons, wakaandika barua changamoto. Unajua mwaka ikianza, season ikianza, kuna mambo mingi, so hawakuweza kufika pale Mosoriot Kapsabet. Nikacheza tu tournament, but all in all bado tutakutana nao.
Sasa hakuna kule kupewa alama za bwerere ama inakuwaje? Maana kama katika soka ukikosa mechi mshindani anapewa mabao mawili alama tatu.
Kwa volleyball kuna sheria inasema the first leg, sababu ya financial constraints, mambo registration and everything, first leg inaanga walkover, but I think hii yenye tunaenda tarehe 10, 11, 12, hiyo ukikosa hiyo itakuwa ni walkover. So nadhani hiyo kila mtu atakuwa, niko na mechi tatu, so natarajia kupiga zote tatu.
Kocha wangu, wewe mwenyewe ni kocha wa hii timu ya KFS, labda wewe ulikuwa mchezaji, ulijikuta kutaje huko ndani ya ukochi?
Nilianza kama mchezaji, nikacheza, tukakuwa pia tulikuwa wakati hiyo tuna hire coach ya kwa hii team tu ya Kenya Forest Service.
Bado kwa hii timu?
Then after hapo ndio nikaenda training ya coaching. Unajua pia miaka ikiendaenda unaachia vijana pia, nikaingia coaching course nikamaliza, na ndio nikakuwa assistant coach for about two seasons, ndio sasa nika take over, sasa mimi ndio head coach sasa.
Sasa kocha mkuu, malengo yepi?
Malengo ni kwanza, nasemanga ni kuingia playoffs, that is number 1 to 4. Tuende tung'ang'ania hapo na the best 4 teams, alafu kutoka hapo natarajia kuchukua taji mwaka huu.
Yaani mwaka huu ndio unapania mambo makuu, labda kombe la kwanza kabisa katika historia ya KFS.
Ni mwaka huu sababu the nearest tumewahi enda ni position 3 mara mbili. So mwaka huu tuko tayari na tunatarajia tutaileta kombe hapa msituni.
Kipindi kile mnamaliza katika nafasi ya tatu, ule msimu unaukumbukaje?
Ile msimu nasema tulikuwa sawa, experience ilikuwa, hata saa hii niko na experience plus youngsters. Tulicombine mzuri na kwa moja moja tukaenda hivyo. Wakati hizo teams zilikuwa tough, hata saa hii bado ni mingi. Raundi hii mtu anacheza games mingi. Ile time I think we were about 9 teams, saa hii tuko 16. So natarajia mwaka huu itakuwa ni mapambano mazuri kuliko hata hiyo miaka ingine.
Na hawa wachezaji na watu wapi? Labda ni waajiriwa wa huduma misitu nchini?
Kwa msitu tuko na mahali inaitwa community policing, pia tunatumia watu around the forest. So kuna